Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Ujambo na karibu ni kupashe yale ambayo yamejiri katika taifa la Kenya, mabibi na mabwana. William Samoei Ruto ameweza kupata pigo kutoka bungeni baada ya wabunge kutoka kwa mrengo wake pamoja na mrengo wa Azimio kukataa kupiga msasa mtu ambaye alikuwa ameteua kama nani? Kama ambassador. William Samoei Ruto amepata pigo baada ya wabunge wa Kenya Kwanza pamoja na Azimio kukataa kupiga msasa mtu ambaye alikuwa ameteua kama ambassador. Je, ni kwa sababu gani ambayo imeweza kusababisha mpaka wabunge hawa wa Kenya Kwanza pamoja na Azimio kuungana pamoja na kusema kwamba hapana, huu uteuzi ambao William Samoei Ruto alikuwa amefanya sio uteuzi mzuri, utakuja kufanya taifa la Kenya kuweza kuwa na maadui. Karibu nikupashe, kwa sababu ndio maana niko hapa nikufafanulie kwa undani uweze kuelewa. Happy Sabbath popote ulipo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji, kama wewe ni mgeni hapa na kukaribisha. Cha pili, na kuomba uweze kupiga subscription kisha ubonyeze kengele. Ukishatekeleza hilo, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupata updates zetu kuntu kabisa. Na yule ambaye alipiga subscription kitambo ameweza kurejea hapa, wewe ni mtu wa maana kabisa, kwa sababu bila wewe kituo hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kilipo sasa hivi. Mkono wa kushoto ameweza kukuambia kwamba like, tafadhali ni ombi langu uweze kulike, alafu usambaze, yani uweze kushare watu wapate ujumbe ambao ninakufahamisha. Karibu twende kazi. Na nielewa mtazamaji wangu, William Samoei Ruto, by the way, huyu mjamaa ni kama anataka mataifa mengine yaweze kuwa na utovu wa usalama, kwa sababu kitendo ambacho alikuwa anakifanya ni kufanya taifa liweze kugawa ama kugawanyika mara mbili. Ni mfano tuseme Kenya kuweze kugawanyika mara mbili, tukue na South Kenya na North Kenya, ama taifa la Kenya liweze kugawa mara mbili ama kugawanyika mara mbili, tuwe na Kisumu Republic alafu Kenya Republic, kitu ambacho ninajua kwamba taifa la Kenya halitataka kuweza kuwepo. Ni kipi ambacho narejelea? Katika taifa la Somalia kulikuweko na mgawanyiko kwamba taifa lile liweze kugawanyika mara mbili, tuwe na Somaliland alafu tuwe na Somalia, kitu ambacho taifa la Somalia liliweza kukataa kabisa, kwa sababu hawakukuwa tayari kugawanya taifa hilo mara mbili, wawe na Somaliland pamoja na Somalia. Serikali ya Somalia tangia kitambo imekataa hilo kabisa, lakini kitu ambacho William Samoei Ruto aliweza kufanya, inaonekana kwamba yeye anachochea kwamba taifa la Somalia ligawanyike mara mbili, tuwe na Somaliland na Somalia. Ni kipi ambacho anarejea tena? William Samoei Ruto aliweza kuteua ambassador. Unajua tuko na Kenyan ambassadors, tuko na Kenyan ambassador kuelekea Uganda, tuko na Kenyan ambassador kuelekea United States of America, Kenyan ambassador kuelekea United Kingdom. Sasa Ruto akateua ambassador wa Somalia pamoja na akateua na ambassador wa Somaliland, kitu ambacho Somalia ilikuwa imekataa kabisa kwamba hawataki kugawanyika mara mbili, kuwe na Somaliland pamoja na Somalia. Lakini Bwana Ruto yeye akaenda mbele akateua ambassador wa Somaliland. So unajua hii ni kukasanisha ili taifa. Ili taifa sasa huenda uhusiano wa taifa la Somalia na Kenya ukasambaratika. Sikiliza, Foreign Affairs Committee rejects Ruto Somaliland ambassador nominee. Wamemkataa kabisa, wamesema kwamba huyu mtu hafai kuwepo. Hii ni kufanya taifa la wenyewe kuwepo na uhasama kuniradhi. Foreign Affairs Committee on Thursday declined to vet the Somaliland ambassador nominee during the ongoing vetting processes, stating that the government recognizes Somaliland as a region in Somalia. Unanielewa mtazamaji wangu? Ruto alikuwa ameteua ambassador kuelekea Upande wa Somaliland na pamoja na ambassador kuelekea Somalia. Lakini wabunge wamekataa kupiga msasa kwa sababu wanasema kwamba hawawezi wakapiga mtu msasa ambaye serikali ya Kenya inajua kwamba mahala ambapo alikuwa anatumwa Somaliland ni kana kwamba ni eneo ambalo linakaa kama Mlima Kenya. Unajua Mlima Kenya, Mount Kenya is a region and Somaliland is a region, na hakuna haja waweze kuteua mtu ambaye ni ambassador kuelekea kwa region. Unanielewa mtazamaji wangu? So hii angefanya kuwepo na mgawanyiko katika taifa la wenyewe. Sikiliza, President William Samoei Ruto nominated Abdi Weli Mohamed Hussein as the ambassador for Hargeisa during the government reshuffle in October 2023. Hargeisa is the capital city of the self-declared Republic of Somaliland as a de facto sovereign state. Unajua Somaliland iliweza kujigawa kukakuweko na Mombasa. Unakumbuka there was a time the year back to year 2009 there tulikuweko tunasikia kwamba Mombasa wanataka kukuwa na taifa lao, alafu Kenya ikae na taifa lao, alafu Mombasa kuwe na taifa lao. Ndio maana tukaanza kusikia vitu kama Mombasa Republic, vitu kama hizo, wale ambao walikuwa magenge kutoka Mombasa. Lakini tangia Uhuru Kenyatta alipoweza kuingia mamlakani, alienda akaongea na wale watu, hayo mambo yakaisha. Unanielewa? Kile kitu ambacho Kenya ilikuwa inakataa kwamba hatuwezi tukakaa na Mombasa Republic alafu na kuna Kenya Republic. Unanielewa? Ni kana kwamba sasa hapa Somalia kuwe na Somaliland alafu Somalia. William Ruto akateua mtu kuelekea Somaliland, kitu ambacho taifa la Somalia lilikataa. Na unaelewa Somaliland baada ya kuweza kujigawa waliweza kudeclare mpaka capital city yao ambayo inaitwa Hargeisa, na ndio maana William Samoei Ruto aliweza kutuma mtu kuelekea kule, lakini bado taifa hili la Somaliland halijakuwa confirmed kwamba wameweza kujitenga kutoka kwa Somalia. Unanielewa? However, according to committee chairperson Nelson Koech, Kenya already has a liaison office in Somaliland. Hata kama wako na ofisi Somaliland, mbona wateue mtu kuelekea kwa Somaliland kipindi ambapo Somalia yenyewe imekataa? Nitakusomea kwenda mbele uweze kusikia jinsi ambavyo Somaliland waliweza kukataa. Koech added that the reasons for declining to vet the nominee were included in a letter sent by the Ministry of Foreign Affairs of Somalia Embassy. Somalia Embassy walikataa kabisa, wakasema kwamba sisi hatujaweza kugawanyika mara mbili. Somalia ni taifa nzima, halijaweza kugawanyika mara mbili. Kwa hivyo Somalia wao wakakataa, na ndio maana bungeni wamekataa uteuzi wa Bwana Ruto. Kwa hivyo Bwana Ruto yeye anataka mataifa mengine yaweze kugawanyika mara mbili. Yeye kipindi ambapo maandamano yanafanyika hapa nchini anatuma maafisa wa polisi haraka haraka, lakini yanachochea kwa taifa la wenyewe waweze kugawanyika. Ha? During the vetting process, three of the ambassadors nominees were vetted. Wengine ambao Bwana Ruto aliweza kuwateua waliweza kukaa vetted. Somaliland has been seeking to forge strong ties with neighboring countries including Kenya, which created a liaison office in September 2021 and deployed 4 officers. In contrast, Somalia, an opponent of Somaliland, quest to be recognized as an independent state, has in the past accused Kenya of meddling in its affairs. This is after Somaliland President Muse Bihi held talks with the former President Uhuru Kenyatta in December 2020. Following the visit, Somalia ordered all its diplomats in Kenya to leave within 7 days, while also ordering all Kenyan diplomats to quit during the same period. Unasikia mtazamaji wangu, maneno haya yalianza kitambo. Yalianza kitambo kipindi kile cha Uhuru Kenyatta, Somaliland kumbe bako wako na rais, lakini ili taifa la Somaliland alijakuwa confirmed kwamba wameweza kujitenga kutoka kwa Somalia. Rais wa Somaliland alikuja hapa nchini wakapatana na Uhuru 2020, kitu ambacho kilikasirisha Somalia.
Wakaweza kuondoa wajumbe wao wote kutoka hapa nchini, diplomats, wajumbe wao wote kutoka hapa nchini Kenya, ambassadors wote kutoka hapa nchini Kenya, wakawaagiza kwamba warudi kwao. Na vile vile Somalia wakasema kwamba ambassadors pamoja na diplomats wa Kenya kutoka Somalia wajiondoe mara moja warudi Kenya. Lakini Uhuru, kutokana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani, mtazamaji wangu, alienda akaona penye makosa yalikuwepo, wakaelewana. Unaniona? Ndio wale wajumbe wa Somalia wakarudishwa nchini Kenya na Wakenya wakaenda Somalia. Kwa sababu mtazamaji wangu, katika embassies, for example, embassy ya Kenya unajua iko Somalia. Kipindi ambapo Msomalia anataka kuja hapa nchini Kenya lazima apate nini? Apate visa ya kutoka Somalia. Na hivyo kipindi ambapo Kenya iliweza kuamriwa kwamba watoe wajumbe wao kutoka embassy ya Kenya, yani embassy ya Kenya Somalia, iliweza kuathiri kitu ambacho kinaitwa uchukuzi. Na ndio maana Uhuru akakimbia pale, wakaweza kuelewana, wakasafishana, wakamaliza. Lakini sasa Bwana Ruto anataka kufanya ule uhusiano ambao Uhuru Kenyatta alikuwa amejenga na Somalia usambaratike kwa kuweza kuteua ambassador kuelekea kwa Somalia, alafu anateua ambassador kuelekea kwa Somaliland, taifa ambalo halijaweza kuwa confirmed kwamba limeweza kujitenga kutoka Somalia. Ni kana kwamba tumetumia mfano, ni kana kwamba hapa nchini Kenya tuseme kwamba kuwe na Kisumu Republic, alafu kuna Kenya Republic, alafu Kisumu Republic wako na president wao, alafu Kenya Republic wako na president wao, alafu for example ukute Tanzania inateua ambassador kuja Kisumu Republic. Kitu hichi kitasababisha uhusiano wa Kenya na Tanzania uweze kusambaratika. Sijui kama umejaribu kuelewa kitu ambacho namaanisha. Kumaanisha William Samoei Ruto yeye anachochea pawepo na kutoa elewana katika taifa la wenyewe, lakini hapa nchini yeye hataki mambo na kutoa elewana. Maandamano yakiletwa, yeye ni mara moja anakimbiza maafisa wa polisi kuwafukuza maandamanaji, kwa sababu kile ambacho anasema kwamba waandamanaji huenda wakaweza kuunda serikali yao ama huenda wakaweza kumng'oa mamlakani, lakini taifa la wenyewe yeye anachochea. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya wabunge wakiongozwa na Nelson Koech, mbunge kutoka Kenya Kwanza, kukataa kabisa kumpiga msasa mjumbe ambao William Samoei Ruto alikuwa ameteua? Sema nasi, ingekuwa ni vizuri niweze kupata maoni yako tafadhali. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra.